Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, masikitiko makubwa ni sisi kuzembea katika siku zenye fadhila, na siku hizi Allah subhanahu wa ta'ala huwatunukia waja wake, na mara nyingi mambo kama haya hayajikariri. Fursa unapopewa mara nyingi haijikariri. Wewe tazama ni Arafa ngapi zimekupitikia katika maisha yako, wa anta ghafil, na wewe umeghafilika, umeshughulishwa tu na mambo ya kipuuzi ambayo ungeakhirisha ukasema nitayafanya kesho kutwa au mtondogoo au ungefanya wiki kabla, lakini ukashughulishwa ndani ya siku ile ya Arafa. Siku 10 hizi mpaka leo imefika 8, ni siku kubwa kabisa. Umeshughulishwa na mambo mangapi wewe ambayo ungeyafanya katika siku nyingine, na wala kujishughulisha na jambo lolote la maana katika mambo ya ibada? Kwa maana siku hizi 10 katika mwezi wa mfunguo tatu kwako wewe hazikuwa na tofauti yoyote na siku nyingine katika miezi mingine. Mara ngapi imeshakupitikia mambo kama hayo na hukutumia fursa yako? Mara ngapi wewe Ramadhani imeingia mpaka imetoka hukubadilika chochote, wala Ramadhani haikuwa na taathira yoyote kwako wewe? Mara ngapi? Sasa wewe waona kwamba miaka yote itakuja hivyo, itakuja tena, itakuja tena, itakuja tena. Wewe waona ni hivyo? La, kuna wakati itafika itakuwa hayo mambo yatakuja, wewe hauko hapo ulimwenguni, uko ndani ya kabri. Kwa hiyo fursa unapoipata itumie vyema, itumie vizuri, usiipoteze fursa hiyo. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo tutakiwa sisi tukumbushane ni suala la saumu ya siku ya Arafa, bali si kufunga tu na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kumuomba yeye, na hasa hasa kumuomba msamaha na kutubu kwake kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi ya kuyazungumzia katika kutilia nguvu ya kwamba mafungamano yapo baina ya siku ya Arafa na siku ya Eid, na wale waliosimama Arafa na kuchinja kule katika siku ya Nahr. Mafungamano makubwa yapo na akwali za wanawazuoni katika hilo ni nyingi. Miongoni mwa kauli hizo ni kauli ya al-Imamu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Ahkamul Quran, alipokuwa akitafsiri aya ya 200 takriban aya 203 katika suratul Baqara, pale aliposema Allah, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah aliposema mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku chache zenye kuhesabika, yule atakayefanya haraka akaondoka Mina ndani ya siku mbili hapana madhambi juu yake, na yule atakayechelewa akabaki pale Mina mpaka ile siku ya tatu pia hapana madhambi juu yake, kwa yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mcheni Allah na mfahamu kwamba nyinyi kwake mtakusanywa, iko siku mtafufuliwa. Alipoitaja kauli yake wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, akasema katika aliyosema, wa anna saira ahli al-afaqi tab'un lilhajj fiha. Hapa alikuwa akizungumzia baadhi ya wadhaifu na baadhi ya a'mal ambazo watakiwa watu wazifanye walioko haji na hasa walioko katika sehemu za Mina. Alipoeleza yale mambo yatakiwa kuyafanya, pia akawaeleza hukumu hii watu wengine walio katika miji, akasema anna saira ahli al-afaq, kwamba watu waliobakia katika miji mingine tabaun lilhaji fiha, wao ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo, katika ibada hizo wawafuate vile wanavyofanya na wao wafanye. Kadhalika al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari akatamka maneno kama haya, lakini yeye akasisitiza kuhusu kufanywa haraka kuswaliwa swala ya Eid siku ya Udhiya. Akasema wayakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari wusuli an-nas min al-Muzdalifa ila Mina, Kunatakikana kufanywa haraka kwa kuswaliwa swala ya Eid al-Udhiya kwa kiasi cha kuweza kufika watu waliotoka Muzdalifa mpaka kufika pale Mina, wa ramyihim, na kule kupiga kwao mawe, wa dhabhihim, na kuchinja kwao. Nassa alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal, hayo ameyasema wazi al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika riwaya ya Hanbal. Kisha akasema liyakuna ahlul amsari tab'an lilhaji fi dhalika, ili wawe watu wa miji mingine ni wenye kuwafuatia mahujaji katika hilo. Fa inna ramya alhaj biljamra, kwa sababu kule kupiga mawe kwa yule haji, kupiga mawe katika vile vikuta, katika jamra ile, jamratul aqaba al-kubra, ile ya tatu, kwenda kuipiga ile siku ya Eid, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-amsar, hilo liko katika daraja ya swala ya Eid kwa watu walio katika miji mingine. Wale hawaswali Eid wanakwenda kupiga ile jamra. Kwa hiyo kile kitendo cha kupiga jamra pale katika zile jamarat, ile jamra moja ile kubwa ile, kwa sababu itaipita ile ya kwanza, ya pili, wanakwenda ile ya tatu, jamratul aqaba al-kubra, kwenda kuipiga ile ni sawa na kuswali Eid kwa watu wa miji mingine. Mimi nawashangaa kuna baadhi ya mashekhi wa kisufi wasimama na mavilemba makubwa, kwanza sisi tutafanana vipi na mahujaji wao? Sisi tutaswali Eid, wao hawaswali Eid. Waelewa wanachokizungumza shekhe au wazungumza maneno ya kimtaani? Yani wazungumza kiilmu kwa maneno ya kielimu, au umeamua kuropoka na kuzungumza maneno ya kimtaani? Ndiyo, hawaswali Eid, lakini kile kitendo cha wao kupiga mawe katika jamra iko kwenye daraja ya salatul Eid, ndio manzila iliyoko. Kwa hiyo sisi tuwahi kidogo, tusichelewe kuiswali salatu Eid al-Adha, ili iwe kwamba tuafikiana kwamba sasa tukiswali ni kama vile wao washafika kwenye jamarati. Sasa maana watu wanamiminika kwa wingi kutoka Muzdalifa wanakwenda zao jamarati kwenda kuipiga ile jamra. Kitendo kile ni sawa na kitendo cha watu kuswali Eid. Haya ni maneno yameelezwa katika Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa wa 73. Kwa kuuliza maswali ya kimtaani mtaani kwa mtu anayedhaniwa kwa shekhe na vilemba vikubwa na kitabu hapa, huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema. Kwani sisi tulisema Ibn Uthaymeen kwetu ni mtume? Akishasema basi ndio kama wanavyosema Waarabu, idha qalat hadhami fasaddiquha. Sisi tumeona mwanazuoni mujtahid alim, tena amshinda mpaka huyo Ibn Baz. Kasema nani kwamba Ibn Uthaymeen amshinda hata huyo Ibn Baz? Wanazuoni wote wanakiri kwamba Ibn Baz ni alim, ni imam katika asri hii, inda ahli sunna, ni imam, na hawa ni katika wanafunzi wa Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hatuzungumzi masala ya kufadhilisha hawa juu ya hawa, lakini jambo liko wazi kabisa. Imam kumzungumza kwa dharau kwamba hata huyo Ibn Baz, hii ni kawaida ya masufi, huwa wana tabia ya kuwalea watoto wao wawatukane na kuwadharau wanawazuoni wote wasiokuwa mashehe zao. Maadamu huyu sio shekhe wao, wanaweza wakamgaragaza na kumtukana vibaya vibaya. Hii ni kawaida kwao. Sasa kuta mtoto mdogo wala hajui chochote, labda katika elimu za hadithi hajui chochote, sifuri. Umesoma wapi? Hakuna alikokwenda kusoma. Kwani huyu Albani? Albani nani? Albani kwani huyu nani? Wewe nani? Wewe usiulize swali hilo. Tukuulize wewe kwanza, wewe nani? Mpaka wewe uulize kwamba huyu Albani ni nani huyu? Wewe nani? Umesoma wapi? Shekhe wako nani? Haya, mlete wewe shekhe wako. Alafu tumuulize wewe shekhe, wewe nani? Lakini wana tabia ya kuwapandikiza watoto wao jeuri, ya kuwadharau na kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashehe wao, na kuwasema vibaya kwa dharau na kuona kwamba si chochote. Lakini hilo halitawadhuru isipokuwa nafsi zao, hakuna atakayedhurika. Fa'arid anhum. Kwa hiyo mafungamano yapo na wala hatuwezi kuyakata mafungamano haya kwa sababu tu kuna shekhe fulani huko kasema. La, mafungamano yapo, na sisi tusiipoteze fursa hii kwa maneno haya kimtaani mtaani. Ukiwauliza hivi leo watakimbia, watakwenda kwenye hoja nyingine. Ukiwabana huku watakimbia kwenda kwingine. Hawajibu haya. Lakini haya walishayaona wanawazuoni mbalimbali, Darul Iftaya huko Misri na sehemu nyingine, kwamba watu wafuate watu waliokuwa Arafa. Kauli moja tu. Na itafika wakati nchi zote hizi tutaachwa peke yetu sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kwa sababu sisi twajua kweli kweli Uislamu ndio kwanza ulifika hapa kwanza. Twajua kweli kweli kuwashinda watu wa nchi zote.
Leo karibu nchi nyingi za Afrika, nyifuatilieni, karibu nchi nyingi za Afrika mpaka hizo wao wanazoziamini, su Misri, su wapi, kesho Arafa, wabaki wao tu, masufi wa hapa na masufi wa Kenya, su na masufi wa wapi, basi wamekomaa, wamedinda pale, wamesimama, hawataki kuachia. Mtaachia tu, iko siku, kwa sababu watu watakapokuja kuelewa watawaacha, mtabaki peke yenu, mtabaki peke yenu na hakuna, itabidi mbadilike tu. Yaani Tanzania ndio wana elimu kubwa kweli kweli kuliko dunia nzima hii, wanaoona kwamba Arafa ni siku itakayosimama watu Arafa. Sio hoja yangu hiyo, wala sio hoja ya msingi hivyo, lakini ni jambo la kutafakarisha, kutafakari, kwani kuna nini hapa? Wale wa Kenya kadhi alishatangaza mwezi mwingine tutaangalia, lakini Arafa Maka, sisi tusubiri Arafa yetu ya Jangwani. Sisi lazima tuone, lazima uandame na hivi na vile, na huko kuandama kwenyewe pia hamupatilizi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nawasisitizia tusipoteze fursa kwa maneno ya watu wasiotaka mambo ya kheri. Wanataka kuwapotezeeni wakati wenu. Tusipoteze wakati huu, fursa ya kesho usiipoteze. Ndio msisitizo wangu hapa. Haya maneno yote nayazungumza kwa maana ya kwamba tusije tukaipoteza, usije ukala kesho kwa sababu tu eti sisi bwana tutasubiri mwezi wetu utangazwe. Wewe subiri tu, lakini Arafa itakupita. Utapitwa na Arafa. Waache hao mashehe wazungumze, waache, achana nao, fuata Arafa, funga. Lakini pia tufahamu, inshallah tutakuja kufahamishana katika siku ya Eid kwamba kuna suali la kuchinja. Sisi tukasahau, hili ni jambo kubwa kwamba watu wenye uwezo wa kuchinja watakiwa wachinje. Mtu mmoja amepewa ruhusa ya kuchinja mbuzi mmoja au kondoo, na watu saba wanaweza kushirikiana katika kununua ng'ombe au ngamia wakachinja kwa ajili ya siku ya Eid. Usisubiri nyama za kupewa kwamba hakuna nyama huko, waulizia nyama, nyama hakuna. Chinja ni ibada. Kama huna uwezo ni masala mengine, chinja, usisubiri kupewa. Kama ukuweza siku ile ya Eid, chinja siku inayofuata, pia ni siku ya kuchinja, na siku ya tatu yake pia ni siku ya kuchinja, na siku ya nne yake, yani siku ya Eid na siku tatu baadaye. Siku zote hizi ni siku za kuchinja. Kwa hiyo jitahidi, kama una uwezo na Allah amekukunjulia kidogo, wapate hicho kijilaki na nusu, laki na 20 cha kununua kondoo au mbuzi, nunua uchinje. Acha ubakhili, acha ubakhili. Na kama huna, muombe Allah katika fadhila zake. Siku za kuomba ndio hizi, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe, akufungulie katika fadhila zake. Lakini ni ibada adhima. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kuzungumza katika kipindi hiki hasa katika wakati huu ni mengi, lakini tutosheke na haya niliyozungumza. Na kubwa zaidi, tusiache kufunga katika siku ya kesho. Tuambie wake zetu na watoto wetu, tuwaamrishe juu ya saumu ya siku
What's the hardest part of learning a language?
ya Arafa, na tujitahidi sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, innahu ghafurur rahim.
Staying motivated. That's why Duolingo is designed to be fun like a game.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
With stress-free, interactive lessons. Start speaking and growing your vocabulary using practical words and phrases.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Develop your learning habit with smart reminders, fun challenges, and more.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Learn a language for free with Duolingo.
اللهم اصلح لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر موتانا واشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.